Kwanza tunaanza naye Nicky Gitonga. Kwa kuwa tunaarifiwa kwamba shinikizo za kusitisha uchimbaji mchanga katika fuo za bahari Hindi kutoka eneo la Likoni kaunti ya Mombasa hadi Diani katika kaunti ya Kwale kufanikisha upanuzi wa bandari ya Mombasa eneo la Kipevu zinaendelea.
Na Mniki, swala hilo limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu sasa, kwani kufikia sasa ni kipi ambacho hakijafikiwa ama ni yapi ambayo yanaendelea? Maanake kila tukilala tukiamka tunasikia ni fuo za bahari, kuchimba michanga. Tatizo liko wapi haswa?
Tatizo lenyewe Mwanahamisi Hamadi, ukiwa hapo studio, ni kwamba serikali ya kaunti ya Kwale wanadai kwamba bado hawajahusishwa kikamilifu katika swala zima la uvunaji na uchimbaji mchanga katika fuo za bahari kufanikisha ujenzi wa bandari ama upanuzi wa bandari katika eneo la Mombasa, wakisema kwamba zoezi hilo basi linafanywa na mamlaka ya bandari nchini kinyume cha sheria kwa sababu serikali ya kaunti haijahusishwa. Na hadi kufikia sasa ni karibia miezi 4 tangu zoezi hilo la uvunaji mchanga kung'oa nanga, na sasa wavuvi katika eneo hili wanasema kwamba wanashuhudia athari kubwa, kwani samaki hawapo tena na hata ule uzuri wa bahari ama uzuri wa fuo za bahari unaendelea kupotea kutokana na michanga mingi kuweza kuchotwa na kuweza kuhusisha ujenzi wa bandari. Na sasa tunataka nijiunge na baadhi ya wavuvi hao ambao leo wamekutana hapa kujadili tu zile changamoto ambazo zinawakumba, kwa sababu wanasema hakuna ambaye amewazungumzisha kuhusiana na swala hilo la uchimbaji mchanga. Najiunga na Alfan Mwadarashi, tueleze mbona mwalia na nilisikia mtalipwa.
Kwanza mimi naitwa Alfani Mwadarashi, ni mkazi hapa wa Makamba Village, village ya wavuvi. Kwanza mimi nilichaguliwa kama mwenyekiti wa Okoa Bahari, ambalo lilikuwa ni kundi tulipambana kuhusu kutaka jamii kuwakilishwa katika usimamizi wa Diani Chale Marine, na tukapambana kwa wananchi lazima wahusishwe. Halafu swali hili tulipolijua kuwa mchanga wa bahari unachimbwa, tukazungumza katika mkutano wa village ya Makamba na tukakubaliana kuwa ile meli isichimbe mchanga, na sisi tukubaliana hapo, tukatengeneza kamiti ya utekelezaji ya jambo hilo kuwa.
Kulikoseka wapi?
Sasa tulipotengeneza kamati ya utekelezaji, tukajipa majukumu, tukapangia majukumu mengine na wengine majukumu mengine. Sasa hawa wengine wakiongozwa na Mwachukuzi na Bagu, tulipa majukumu yale, wakapotea, wakarudia habari kuwa wakakubali kuwa ardhi ichimbwe. Sisi kama watu wa Makamba na Mvumoni ama watu wa Diani kwa jumla ama Wakwale kwa jumla, sisi tulio wengi, rasilimali ile ikiwa ya serikali kuu, ikishirikiana na serikali kuu kwa niaba ya watu wa nchi wa karibu kwa sisi, watu wachache wale hawezi kuwa hatutaki mchambo chimbe kabisa, hatutaki.
Hamtaki mchanga uchimbaji. Haya, sawa, acha nizungumze na Mohamed Jaso, yuko wapi? Haraka haraka tuzungumze. Sasa mtachukua hatua gani, kwa sababu ni miezi 4 na bado uchimbaji wa mchanga unaendelea, na kwa sababu pia maendeleo tunahitaji bandari inafaa ipanuliwe. Mtachukua hatua gani kama wakazi katika eneo hili?
Kwa kweli kwa majina naitwa Mohamed Jaso.
Angalia kamera.
Mimi Mohamed Jaso nimezaliwa hapo Makamba na nikiwa pia mmoja wapo katika wale wavuvi. Kwa kweli sisi jambo la kwanza ni kwamba meli isimame. Isiposimama tunaenda kwa gavana mwenyewe kwake nyumbani tukalie naye. Kwa nini ameruhusu mchanga uchimbwe huyu gavana? Kwa nini mbunge ameruhusu mchanga uchimbwe? Na kwa nini MCA ameruhusu mchanga uchimbwe? Otherwise sisi hatujui kwamba wao hawajui, tunajua wao wanajua.
Athari ni gani? Kwani mmepata athari gani?
Athari zetu ni kwamba hakuna samaki. Pili, bahari ina vumbi jingi sana. Tatu, mchanga sasa kutoka huku nje unachukuliwa kupelekwa ndani. Kwa hivyo kutabaki magofu ya mawe huku nje. Nne ni kwamba samaki watazalia wapi na hakuna mchanga pale? Kwa hivyo lazima tuchukue hatua, na hiyo biashara ya samaki ndio maisha yetu. Biashara ya samaki na uvuvi ndio maisha yetu. Mbona KPA inaharibu maisha ya binadamu wa Kwale? Pili, mbona Kenya Port Authority ni ya Mombasa, ambayo ni kaunti ya Mombasa. Mbona hawashirikiani na kaunti ya hapa wakatuambia wameamua vipi watafanya kule? Mbona hawajatuambia?
Mama, najua unahusika katika biashara ya uuzaji samaki. Je, umeathirika kwa kiasi kipi? Samaki tafi wapo, pono wapo, ama hakuna tena?
Kwa majina naitwa Fatuma Ali Uba, ni mkaaji wa hapa Mvumoni. Sisi wakina mama tumeathirika upande wa samaki kwa sababu tukienda sasa tunapata tu una ambayo imetoka nje, haikutoka hapa. Hatupati samaki kutoka baharini, ni uhaba sana, ni kidogo kweli kweli.
Kwa hivyo uchimbaji wa mchanga sisi tumeukataa, tutaki kuchimbwe mchanga.
Sasa samaki wanauzwa pesa ngapi?
Saa hii samaki wako juu kweli kweli, unapata kama kilo moja iko na roughly kama 400 500 hivi.
Na ilikuwa kitambo pesa ngapi?
Kitambo ilikuwa ni kama 300 250 tulikuwa tunapata. Na saa hii samaki wamekuja juu, kwa hivyo tunakataa. Hiyo inapoteza uchumi wa huko ufuoni, na si kwa sisi, hata kwa wageni pia itakuwa ni ngumu, sababu kuna wale wanakuja tu kujaona deep sea. Wanakuja kwa sababu ya kufanya hiyo mazoezi ya huko baharini. Sasa hao itabidi sasa hawatakuja kwa wingi kwa sababu hakuna zile makazi zao ambazo nilikuwa wazifate hapa. Kwa hivyo wastop.
Asante. Mwachambuli, una yapi ya kuongea? Tumalize malize.
Mimi naitwa Abdalla Mwachambuli, ni mtu mzima. Kwa kweli uchungu mwingi ulioko kuhusikana na uharibifu unaotendeka kule baharini, hii yote ni sababu ya utawala wa kisiasa wa hii Kwale County. Watu hawa huwachagua sisi wananchi, lakini kisha mara moja wao hugeuka, viongozi wote wa kisiasa wakakataa wananchi wa Diani, wakawasababishia matatizo wakati wao wamekwepa. Kwa sababu hiyo nashutumu moja kwa moja utawala wa kisiasa wa hii Kwale County kutoka juu mpaka chini, kile kuchukuza hawa tunakataa kabisa kabisa, na huo uchimbaji ustop immediately. Nasema hivi.
Naomba nimalize. Mama, malizia kwa kifupi, mtafanyaje kwa hivyo?
Kwa majina naitwa Mwanaisha Juma Nkuchengwa kutoka Mwamambi Diani, Gombato Bongwe. Mimi kwa uchungu nilionao, ile bahari inaharibika. Kwa niaba yetu, ule uchimbaji wa ule mchanga usimamishwe kwa wiki 2 immediately. Bila ya hivyo tunakwenda kwa gavana moja kwa moja kwa ofisi ya gavana, maana nina imani gavana anajua, kansela anajua, MCA anajua, ninino mbunge anajua, administrator wanajua. Imepitaje wale watu kuja kuchimba mchanga hapa baharini Diani, iwe wale wakubwa hawajui kwa nini? Na ni viongozi wetu. Na katika hii kamati kiongozi yumo ndani, alikuwa akitaka kura juzi. Akitaka kura anajipapasa, anasema ndatetea bichi. Na akipata kura akianguka anarudi bichi. Amechukua kamati yote ya samaki, wavuvi wote wametia makwapani, anawahonga. Kweli anataka wananchi waishi vizuri? Anaua nchi yetu. Sisi tunakula samaki una samaki unatoka India, samaki baharini hakuna. Tunakula samaki wa gasi na sisi tuko kwa bahari. Kwa nini tunakula samaki mbalimbali na samaki wamejaa tele?
Huko tumalize. Kwa gavana mwenda kufanya nini? Sawa. Kwa gavana mwenda kufanya nini?
Kwa gavana tuenda kumuuliza, hajui yale kwa nini, na hatutaki nchi yetu kuchimbwe baharini kwetu mchanga. Tunaenda kwa gavana, twende tulilie malilio yetu. Kama ni kiongozi wetu tulimpa kura kwa haki, atutetee katika nchi, afuatilie lile jambo. Lakini tumetoa wiki 2.
Haya, asante. Wamesema ni wiki 2, la sivyo wataenda kwa ofisi ya gavana wamsikize gavana wa Kwale, je, ana yapi ya kuambia, kwa sababu mapema tuliweza kufanya mahojiano na gavana kama mwezi mmoja uliopita, akasema kwamba kama serikali ya kaunti ya Kwale haijahusishwa kikamilifu katika mchakato mzima wa uvunaji na uchimbaji wa mchanga unaoendelezwa na halmashauri ya bandari nchini, wakisema kwamba basi uvunaji huo wa mchanga wa bahari unaendelezwa kinyume na sheria. Kwa hivyo inaonekana kwamba kila mwana anavutia kwake, kwa sababu kuna pia baadhi ya wavuvi ambao katika eneo hili la Msambweni waliidhinisha kwamba uchimbaji huo uweze kuendelea, kwani wanadai wameahidiwa kulipwa na KPA. Tutaendelea tu kufuatilizia swala hili la uchimbaji wa mchanga, tujue je, wakaazi wa Kwale watapata suluhu lipi kuhusiana na zoezi la uchimbaji mchanga.